Ila nimeona baada ya kukaa hapa nikasema ngoja ni kwa sababu nimepata jioni, I don't know. Okay, by the way, kabla sijaendelea, kama unanisikia naomba upunga mkono nione please. Sorry. Kama unanisikia punga mkono nione ili ni test mic yangu. Yeah. Okay, naona Black pale, naona Miki pale. Thank you very much. I think ndani ya dakika kama 3 zijazo utaenda kujua nini maana ya funnels, na kuna hizi funnels za siri ambazo utajifunza by the way. Kama unauza bidhaa ama huduma online utazitumia. So utazi copy, unaweza kutweak kidogo tu kulingana na aina ya biashara yako, and then boom, unazitumia kwenye biashara yako. And this is proven, okay? Hizi sio theory jamani. By the way, leo nitashare kuna funnel ambayo nilijifunza kutoka kwa Sam Ovens kwenye course yake inaitwa Consulting Accelerator. Hii course inauzwa dola 1,000, okay? So nilinunua siku nyingi sana, almost 2020 mwishoni hivi. Okay? So nitashare kuna funnel ambayo alikuwa anatumiaga yeye ambazo zimemuingizia millions of dollars. Sasa yeye anauza service ambayo ni consulting service. So kama unauza service unaweza ukacopy hizo. Na wale ambao wanauza huduma tutaenda amini bidhaa, tutaenda kudiscuss baadhi ya funnels ambazo ziko proven ambazo unaweza ukazitumia hata kuanzia kesho ukaanza kuona matokeo. Okay? Okay, so si kwenye timeline yako ili na wengine waje, kwa sababu space hii sijaitangaza popote. Mimi na link ya space kwenye timeline yako ili kama kuna kama emergencies bado kama sekunde can now proceed. Okay? So nitaanza hivi ndivyo itakavyokuwa. Nitaanza kuelezea nini maana ya funnel kwa lugha rahisi kabisa. Okay, alafu baadaye nitaanza kuchambua aina ya funnel moja baada ya nyingine ambayo unaweza ukazitumia katika biashara yako ya online. Aidha wewe unauza bidhaa ama ni huduma, it is still the same as long as unauza kitu online, as long as unatumia online platforms kutangaza na kuuza bidhaa ama huduma yako, you can still use these funnels ambazo unaenda kuzigundua au kuziona ndani ya sekunde 60 zijazo. Okay? So labda nini maana ya funnel? Najua umekuwa ukisikia sikia funnel, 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 lakini hujui maana yake ni nini. Okay, au unajua maana yake ni nini lakini hujazielewa vizuri. Yaani unajua tu juu juu kwamba funnel ni kitu hiki lakini hujajua kiundani zaidi. Okay, funnel kwa lugha rahisi, funnel ni chujio. Okay, funnel maana yake ni chujio kwa Kiswahili. So tunaposema funnels maana yake ni machujio ambayo unaweza ukayatumia kuwachuja wateja kutoka kwenye wale ambao kwa sababu online kuna wateja tofauti. Yaani online wateja hawafanani. Okay, kuna wateja ambao wapo qualified na wateja ambao ni wasumbufu tu. Wao wanataka kusumbua lakini hawana uwezo na wala hawahitaji bidhaa au huduma yako. Sasa hii funnel maana yake ni kwamba lilo chujio la kuchuja wateja kutoka online. Yaani kutoka kwenye mteja ambaye yuko interested na product yako, ukampitisha baadhi ya hatua mpaka kuwa mteja mnunuaji. Kwa sababu wateja online wanatofautiana. Kuna wateja wa baridi, wateja wa uvuguvugu na wateja wa moto. Sasa hili chujio linawapasha wateja kutoka kwenye wateja wa baridi wanaenda kwenye wateja wa moto, wateja wa baridi wanaingia wateja wa uvuguvugu, wanamaliza wateja wa moto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mteja akiwa wa baridi hawezi kununua bidhaa ama huduma yako. Kwa nini? Kwa sababu hakujui, hakuamini wala hakupendi. Okay, mtu akiwa hakujui, hakuamini wala hakupendi, hawezi akanunua bidhaa ama huduma yako. Sasa hii funnels maana yake ni ule mfumo ambao utautengeneza, aidha ni manual ama ni automated kupitia online platforms hizi, then ukamchukua mteja kutoka anapoona tangazo, ukampasha huyo mteja. Okay, hata kama alikuwa hakujui kabisa, hajawahi kukusikia na wala hajui kuhusu bidhaa ama huduma yako, huo mfumo ukamfanya akakujua, akakuamini na akakupenda, and then akanunua product yako. Hiyo ndio inaitwa funnel. Sijui nirudie. Okay, iko hivi, funnel Ni chujio ambalo linawachuja wateja na kuwa qualify automatically. Ha? Kutoka kwenye mteja wa baridi kwenda kwenye mteja wa uvuguvugu kwenda kwenye mteja wa moto. Mteja wa baridi maana yake ni mteja ambaye hajui kabisa kuhusu product yako na wala hakujui kabisa wewe na wala hajawahi kusikia chochote kuhusu wewe wala bidhaa yako, lakini yeye kitu pekee ambacho anakijua ni tatizo lake na uhitaji wake basi. Kwa mfano, wewe umerun tangazo lako labda Facebook na Instagram, labda umelipia tangazo, okay? Ukilipia tangazo unawatarget watu kulingana na interest zao. So mtu ataona tangazo lako online, lakini huyo mtu hajawahi kukusikia, hajawahi kukuona na wala hajawahi kuona bidhaa ama huduma yako, lakini kitu ambacho pekee anakijua ni kuhusu nini? Anajua pekee kuhusu tatizo lake. Okay, Kabi, nilikuwa jaribu kukupigia, please, please, please my brother. Request mic, I think you have something to share. Nilikuwa najaribu kukupigia simu sikukupata ili tu mic ni kuapprove kama funnel maana yake ni chujio. Okay, ni ule mfumo mzima wa kumchukua mteja kutoka kwenye kuwa interested na product yako. Okay. Okay, ngoja ni approve hapa. Okay, kutoka kwenye kuwa interested na product yako, mfumo ukamfanya huyu mteja akakujua, akakupenda na akakuamini, baadaye akanunua product yako. Kwa sababu wateja mtandaoni hawafanani kulingana na uelewa wao. Sasa wengi tunauza bidhaa ama huduma kwa wateja kwa kutumia aina moja ya matangazo, kwa sababu sasa hilo ni kosa, kwa sababu wateja hawafanani uelewa kulingana na yaani kila mteja na stage yake. Kuna wateja wa baridi, wateja wa uvuguvugu na wateja wa moto. Sasa mteja ambaye yuko tayari kununua product yako moja kwa moja, huyo anaitwa mteja wa moto, maana anakujua, anajua ana tatizo gani, anaijua product yako na tayari anatafuta solution. Na hawa wengi huwa wapo Google. Mtu anaingia Google ana search product fulani, anakutana na tangazo lako, anapiga simu, ananunua. Sasa hawa wanaitwa hot traffic au hot leads. Ni wale ambao tayari wanajua wana tatizo gani na wanajua wanataka solution ya aina gani, and then boom, wakakutana na product yako au bidhaa yako, then akanunua. Sasa hao ni 3% kati ya 100%. 97% zote ni wateja wa baridi na wateja wa moto, wateja wa vuguvugu. Sasa wengi tunatangaza kwa aina moja ya wateja ambao ni wateja wa moto. Ndio maana online wengi wanaishia kupata likes na comments, kwa sababu target yako unawauzia wateja wa moto, na kati wateja wa moto wapo kidogo sana online. Lakini kwa matangazo ya kulipia, asilimia kubwa ya clients ama leads ama traffic ama wateja wengi online kwa hizi paid ads, matangazo ya kulipia haya, wengi wao huwa ni cold traffic, wateja ambao hawakujui kabisa na wala hawajui kabisa kuhusu product yako au huduma yako unayoiuza. Sasa wengi wanaanza kuuza moja kwa moja. Umeona? Maana matangazo mengi yanakuwa yana command buy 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 buy, mwisho wa siku ana like anapita. Okay? Kwa hiyo wateja hawa ambao wanaitwa cold traffic, hawa ni wateja ambao wanahitaji kupitia stage fulani kwanza kabla ya kutangaziwa kuhusu bidhaa ama huduma yako. Stage hii inaitwa pre-framing. Okay, tutaenda kuiona baadaye mbele kidogo hapo. Pre-framing maana yake ni nini? Okay. Hii stage ya pre-framing ndio stage ambayo wateja hawa, ndio stage ambayo inawapasha wateja kutoka kwenye cold traffic kwenda kwenye warm, alafu wanaenda kwenye hot, kisha wananunua product yako. Kwa hiyo concept ya kuondoka nao hapa ni kwamba mteja ambaye yupo tayari kununua bidhaa ama huduma yako muda huo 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 baada ya kuona tangazo lako anaitwa hot traffic. Sasa kwa bahati mbaya aina hii ya wateja ni 3% tu online. 97% yote ni wateja ambao wanaitwa cold traffic na warm traffic. Sasa bahati mbaya ni kwamba online asilimia kubwa ya watu wana target wateja, wana target hii 3%, wote wana target hapo kwa 3%. Kwa hiyo wanagombania 3% tu online. Lakini wanaacha huku kwenye 97% na huku ndiko hela ziliko. Sasa wengi tunapuuza hili kundi ambalo ni kubwa sasa. Lakini wengi wataalamu wengi ambao wamegundua siri hii, wengi wanapigia hela huku kwenye back end huku. Hawatangazi chochote kwenye online. Kwa hiyo target yao kubwa wao wana collect leads. Okay, wana leads. Either namba za simu ama ni emails. Alafu wanakuja kuuza baadaye kupitia hizo emails ama namba za simu. Sasa tutakuja kuona huku jinsi utakavyotengeneza hivi vitu. Okay? Sasa I think sijui kama nimeeleza vizuri maana ya funnel kwa lugha rahisi. Sijui kama nimeeleza vizuri hapo ama kidogo nimewaacha. Okay. Kama umeelewa maana ya funnel naomba upunge mkono nione please. Okay? Kama umeelewa nini maana ya funnel naomba upunge mkono. Au nirudie. Okay. Kama umeelewa maana ya funnel naomba mboni pale. Okay.
Nitatumia lugha rahisi sana kuweza kuelezea hii funnel hacks, labda funnel codes, yani zile neno funnel maana yake ni kwa wale ambao wanafanya online, I think hili neno sio geni sana, neno funnel. Okay, funnel kwa lugha rahisi maana yake ni chujio kununua product yako. Lakini kuna watu ambao wana interest na wana uwezo wa kununua product yako ama huduma yako. Sasa kazi ya funnel maana yake ni kuwachuja hawa watu kutoka kwenye kuwa na interest, then funnel inakufanya uwachuje upate wale tu ambao wako qualified 100% kununua product yako. Kuna wateja ambao ni wasumbufu tu, wanataka kukusumbua, lakini kiukweli ni wateja ambao hawako qualified kabisa kununua product yako. Yaani kuna watu ambao utawapata, lakini watakuja kwa sababu wameona labda umetangaza kitu cha free, lakini hawa watu ukiomba walipia shilingi 1,000 hawawezi. Sasa hawa watu hatuwataki. Labda bidhaa yako wewe ni shilingi labda shilingi 50,000 au shilingi 100,000, 1,000,000, alafu ukawa umejaza watu ambao wana uwezo wa kununua bidhaa shilingi 2,000 au shilingi 3,000, lakini bidhaa yako ni shilingi 100,000. Umeona hiyo hasara eh? Maana hapo utakuwa unapigia ng'ombe gitaa, huwezi kuuza product yako. Kwa hiyo utakuwa umekusanya wrong audiences. Lakini sasa kazi ya funnel maana yake utaweza kuwachuja hawa wateja, utapata wale ambao ni very qualified, ambao utaweza kuwabadilisha kuwa watu wenye interest kwenda kwenye wateja wanunuaji. Okay? Yaani watu wenye interest na wenye willingness na ability. Unajua kuna mtu ana willingness lakini hana ability ya kununua product yako. Hivi vitu tofauti kabisa. Maana unaweza ukatangaza product yako free, okay? Lakini when it comes to paying, kuna mtu hata mmoja anayenunua. Which means hapo ulipata watu wenye interest lakini hawana uwezo wa kununua product yako. Do you get the concept? Sasa hii funnel pia ina uwezo wa kuwapasha hawa wateja kutoka kwenye wateja wa baridi, wateja ambao walikuwa hawakujui kabisa wewe ni nani na hawajawahi kusikia popote na hajui kabisa kuhusu product yako wala huduma yako, lakini ukamfanya huyo mteja akakujua, akakupenda na akakuamini, mwisho akanunua product yako. Hii inaweza ikafanywa na funnel, na funnel hii inaweza ikawa ni automated funnel ama ikawa ni manual. Kibongo bongo wengi bado wanapiga manual kwa sababu hizi nani kibongo bongo bado kidogo ni gharama hizi kutengeneza hizi funnel ambazo ziko automated. Wengi bado wanaogopa gharama kulingana na nature ya audience. Lakini kwa wenzetu bila funnel online utoboi. Bila funnel utoboi. Lakini kibongo bongo bado tunatumia manual funnel. Landing page zetu nyingi bado ni WhatsApp kawaida. Umeona? Lakini kwa wenzetu mtu anaona tangazo akiclick anaenda kwenye landing page, landing page anakutana na value anaenda kwenye kujaza form, then form anaenda kwenye kupurchase. Kwa hiyo kwetu kidogo bado kidogo kuna changamoto ya hizi funnel kwa sababu ya sijui ni teknolojia na uelewa wa audience, I don't know. Sisi bado tunatumia manual funnel. Kwa hiyo nitaelezea hizi funnel mbili. Nitaelezea za kibongo bongo ambazo unaweza kuzitumia manual, na pia nitaelezea kwa kuna wabongo pia ambao wanatumia hizi funnel ambazo ziko more advanced na they are making very good money. Kwa mfano kuna rafiki yangu yuko Zanzibar, Dr. Said, yeye ana simple funnel ya Kiswahili kabisa ambayo iko automated, inafanya kazi masaa 24. Okay, na kuna rafiki yangu pia hapa anaitwa Joseph Kabi, na yeye pia ana uwezo wa kutengeneza funnel na anafanya hichi kitu. People are using these funnels, na kuna namuona pia kuna Rafa pia, namuona pia kuna Rafa hapa naye pia anatumia hivi vitu. Anatengeneza funnel pia and he does his business kupitia kutumia hizi funnels. So I think tupo na watu ambao wanafanya hivi vitu practically. Kwa hiyo hapa hatuongei na hatufanyi theory, okay? So I think nimkaribishe nani pia ni nani, Rafa, request mic please, nitakupa nafasi pia na ushare knowledge kuhusu funnel. Nataka leo tuwape waheshimiwa the real knowledge. Hatutaki kuwasimulia vitu kwenye vitabu hapa. Nataka tuwape real knowledge, okay? So Rafa, nakuomba request mic please. Baada ya Kabi na nitakupa mic uweze kuwapa kidogo hili somo la funnel. Okay? So I think hiyo ndio maana ya funnel. Hiyo ndio maana ya funnel. Kama nilivyoeleza pale pale mwanzo. I hope tumeelewa maana yake. Nini maana ya funnel. Sasa labda nianze kuchambua funnel ambazo unaweza kuzitumia kwenye hizi platform kwa kibongo bongo. Labda nianze na manual funnel. Okay, kabla sijaenda kwenye automated. Okay, tufanye hivi. Okay, kuna kitu kinaitwa landing page. Okay, landing page. Wengi wanakisikia lakini hawakijui maana yake ni landing pages. Landing page ni kama ukurasa maalum ambao umeutengeneza, ambao una landing maana yake kuland maana yake ni kutua. Sasa wateja wakiwa na tangazo lako, wakibofya tangazo, wakibofya kwenye link pale pap, Wanaenda kutua kwenye huo ukurasa ambao kwenye hiyo landing page. Sasa hapo ndiko sehemu ya kujiuza wewe na product yako na sehemu ya kujenga value, ya kutengeneza value kwenye landing page. Okay? Sasa hizi landing page unaweza kuna software unaweza ukalipia ukapewa access ya hizi landing pages ambazo zinakuwa unaweza uka automate. Yaani unatengeneza mfumo ambao unakufanyia kazi saa 24. Uko 100% automated. Kazi yako ni kuset matangazo and then unasubiria kurefresh account yako ya benki. Okay? Japo kidogo kuna technical issues hapa kwa sababu inahitaji ufundi wa kuset, lakini kikubwa sio kujua kuseti. Kikubwa ni kujua formula ya kuseti ambayo ina convert. Kwa sababu unaweza kujua kuseti lakini kama conversion rate ni ndogo, hapo ni kazi bure. Sasa hapa nitashare funnel ambayo iko proven ku work 100%, ambayo ukiseti hivyo utapata conversion rate kubwa. Yaani conversion maana yake utapata wateja walipaji wengi. Yaani wateja wanaobofya pale wakija kwa landing page yako kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kununua product yako. Kwa hiyo conversion rate yako inakuwa kubwa. Sasa hapa nitashare funnel ya Sam Ovens, okay, ambayo nilijifunza kwenye course yake inaitwa Consulting Accelerator. Okay, sasa hii ni automated, lakini pia nitashare baadhi ya funnel zangu binafsi ambazo ninazitumia manually kupitia Facebook ads na Instagram ads. Okay? Sasa mimi nitashare zote. Na wenzangu pia watakuja kushare wapo hapa. Labda nianze na hii manual. Okay, nianze na manual baadaye nitakuja automated. Labda nianze na manual, kibongo bongo. Kibongo bongo wengi bado hatuna uelewa kidogo na issues za landing pages. Siwezi kumlaumu mtu kwa sababu maybe kwa sababu hivi vitu bado ni vigeni. Landing pages za kwetu kibongo bongo nyingi bado ni yaani bado tunatumia landing page kama WhatsApp. Wengi wanaseti matangazo alafu wanatuma traffic kwenda kwenye website. Yeah, I mean kwenda kwenye WhatsApp. Kwa hiyo WhatsApp ndio landing page. Okay? Lakini ilitakiwa kuwa na landing page yenyewe bila WhatsApp. Lakini sasa hii ni manual. Hii ni manual. Sasa ambacho nakifanya na wengi kosa wengi ambao wanafanya iko hivi. Akirani tangazo Facebook na Instagram. Sasa ngoja nianze kwa address kwanza kosa alafu nije kukupa njia sahihi ya landing page ambayo ni manual. Okay? Wengi ambao nimeona matangazo wengi online kwa kibongo bongo sasa kwa sisi ambako wanafanya ni kwamba wana run tangazo Facebook na Instagram, either ni paid ads ama kapost tu kawaida, and then anaweka link ya WhatsApp group, I mean link ya WhatsApp. Mtu akibofya pap anaenda kwenye WhatsApp. Akifika kwenye WhatsApp moja kwa moja anapokelewa na pitch kuhusu product ama huduma. Sisemi kwamba ni approach mbaya, no, ila ni approach mbaya kulingana na aina ya clients ambao utawapata. Sorry, as I told you mwanzoni kwamba kama umefanya matangazo ya kulipia, let me repeat, kama umefanya matangazo ya kulipia paid ads, kuna uwezekano mkubwa wateja ambao wataona tangazo lako ni wateja ambao wanaitwa cold traffic. Maana yake ni wateja ambao hawakujui kabisa, hawajawahi kukusikia na wala hawajui kuhusu bidhaa huduma yako. They only know about their problems. Yaani wale wanajua kuhusu changamoto yao na uhitaji wao, hawajui kuhusu wewe wala product yako kabisa. Sasa watu kama hawa, ameona tangazo lako, amebofya link pap, amekuja WhatsApp, and then ukaanza kupitch kuhusu bidhaa huduma yako, ukaanza kuielezea bidhaa huduma yako, uwezekano wa kuuza ni mdogo sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu kabla hajakuamini, trust me, mtu kabla hajakuamini hawezi kununua bidhaa ama huduma yako, never. There is no marriage in the first date. There is no marriage in the first date. Sahau. Yaani huwezi, kwa mfano umemtoa mdada, yani umemtoa mdada wa watu date kwa siku ya kwanza tu hapo hapo, alafu ukafika tu pale pap ukapiga goti ukapropose. Au umekutana na mdada njiani tu, umemsimamisha, ukatoa pete ukasema will you marry me? Unadhani jibu gani atakupa? Jibu maarufu ni pa, maana yake atakupiga kofi. Hilo ndio jibu maarufu. That's how yani hivyo ndivyo wateja wanafanya. Sasa wengi wana miss hipo, wana miss hapa. Okay? Na akisha kuja mteja akisha kuja WhatsApp ukaanza kumueleza kuhusu product yako, majibu ambayo anakupa, okay, basi na huyo siku nyingine ndio kashatoka hivyo. Na wabongo wengi mteja akishamwambia hivyo akiondoka hawafanyagi follow up, ndio imetoka hivyo. Kwa hiyo wao wanategemea kuuza in the first encounter. Wanategemea kuget kuoa in the first date.